Habari za wakati huu mtazamaji wa Ndago TV, karibu katika taarifa ya habari kukuangazia habari na matukio mbalimbali. Lakini kabla ya kukuletea habari hii kwa kina, tupate muktasari wa habari tulizokuandalia. Wagombea watakiwa kuwa tayari kwa matokeo yoyote ya uchaguzi ili kulinda amani na utulivu wa nchi ya Tanzania. Makamu wa Rais Tanzania aongoza kikao cha kusainiwa hati za makubaliano ya muungano. Na katika michezo na burudani, ligi soka daraja la kwanza AFC yaangukia kichapo cha pili mfululizo. Kukuletea taarifa hii ya habari utakuwa nami Jenifer Alphonse nitakayekusomea habari kutoka Arusha na habari kitaifa. Kwa habari za kimataifa tutakuwa naye Gabriel Kennedy na upande wa habari za michezo na burudani tutakuwa naye Boniface Allen. Karibu. Kutoka jijini Arusha tunaanza na taarifa ifuatayo. Wagombea nafasi mbalimbali za uongozi wametakiwa kudumisha amani na utulivu kwa kukubali matokeo yatakayotokana na uchaguzi mkuu ujao. Robert Morgan ana taarifa zaidi.
Taasisi ya Kiislamu ya Tuarikwa imetolea usia kwa wagombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao kwa kuwa tayari kupokea matokeo ya kushinda au kushindwa ili kudumisha amani na tulivu hapa nchini. Tamko hilo limetolewa leo na Ustazi Haruna Huseni katika kongamano la viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini kuombea amani katika uchaguzi ujao uliofanyika katika ukumbi wa Golden Rose Hotel jijini Arusha.
Ninachosema sisi viongozi wa dini tuna wajibu wa kuwapa nasaha hawa viongozi wanaokwenda kugombea mwaka huu 2020 wajitambue kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani na nchi mbalimbali zinaangalia. Na kama nchi zinaangalia nchi hii, hakuna mtu anaotamani maisha tunaoishi leo hapa Tanzania. Niseme ule ukweli. Mimi naongea kama msemaji wa taasisi. Hakuna mtu anaotamani. Leo tunaabudu kwa uhuru. Leo tunafanya shughuli zetu kwa uhuru. Leo tunakula, unaweza ukala hata nje. Leo unaweza ukalala hata nje. Hiyo ni mtihani, ni neema, neema kubwa sana.
Wakizungumzia juu ya nafasi ya wagombea kulinda amani, mwakilishi wa askofu mkuu wa KKKT mkoani Arusha Mchungaji Jason Kahembe na kiongozi wa mila Mzee Anaeli Ayo wamesema pamoja ya kuwa na wagombea kuwa waumini wa dini mbalimbali, lakini wasijihusishe na dini na siasa.
Niseme tu tunatakiwa kuchagua si wale tunaowapenda, lakini wale ambao Mungu anapenda wawe viongozi. Kwa hiyo ni wasi wa Tanzania tumuombe Mungu, uchaguzi uanzie kwenye maombi. Ni nani ndiye Musa? Ni nani ndiye Daudi wa kumuua Goliati? Tuna vilio vingi, tutafute wale ambao wanaweza kuja kuondoa vilio vyetu. Tusiangalie tunawapenda nani na kelele zao. Kama alivyosema, unga upimwe kwa mizani, lakini kiongozi apimwe kwa akili.
Viongozi wa kisiasa wajiandae kisaikolojia kujua kwamba kuna kushinda na kushindwa, na nchi ni yetu sote pamoja. Huna sababu ya kuangalia kitu ambacho hujapata. Ni ushauri wangu kwa wenzetu ambao wanagombea vyama vyote, kwa sababu sisi kama viongozi wa mila tunaongoza watu wote bila kujali chama chako, dini yako wala nini, na tuna imani kwamba nchi imejengwa na baba wa taifa ambayo tangu uhuru tulipata uhuru kwa njia ya amani, na tunaomba.
Nyuma yangu ni ukumbi wa Golden Rose uliopo jijini Arusha, ambapo hapo walikutana viongozi wa dini mbalimbali kwa ajili ya kujadili na kuombea amani ya uchaguzi Oktoba 28. Nikiripoti kutoka eneo hili la Golden Rose ilipo katikati ya jiji la Arusha, mimi ni Robert Morgan wa Ndago TV.
Wanahabari mkoani Arusha wameaswa kulinda hadhi zao kwa kutoa habari kwa weledi bila kupendelea upande wowote. Joseba Kavalambi ana taarifa zaidi.
Waandishi wa habari wamekumbushwa kufanya kazi za kuimarisha umma kwa kufuata maadili ya uandishi wa habari bila kufungamana na vyama au itikadi zao za kisiasa. Mwelimishaji elekezi katika semina ya waandishi wa habari juu ya kanuni za kuripoti habari za uchaguzi, Musa Juma, amesema hayo katika warsha ya waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha juu ya kanuni za uchaguzi za mwaka 2020.
Tumepata elimu ni jinsi gani ya kufanya kazi kwa kujali usalama wetu katika hii mitandao ya kijamii, lakini usalama wetu wa kufanya kazi.
Katika kuelekea uchaguzi mkuu, nadhani ni muhimu sana wanahabari kuzingatia taratibu na kanuni ambazo zipo. Kama nilivyosema, TCRA wametoa kanuni mpya kwa ajili ya uchaguzi, ni muhimu kuzifata. Lakini vile vile kama wadau wanahabari, ni muhimu sana kuzingatia masuala ya usalama katika utendaji wa kazi. Ni jinsi gani tunawasiliana na watazamaji wetu na wasikilizaji wetu katika mitandao ya kijamii, ni jinsi gani tunazungumza nao katika redio zetu, TV zetu, lakini kuchukua tahadhari za usalama katika kipindi hichi. Je, tunapokwenda kwenye kampeni, je, tumefanya risk assessment, yani tumechukua tahadhari gani za kiusalama katika maeneo yanayokwenda? Kama wafahamu wanahabari wengi hatuna usalama, hatuna magari ya kwenda kwenye kampeni, hatuna fedha za kutosha, na tumekuwa tukiitwa na wagombea.
Baadhi ya waandishi walioshiriki katika warsha hiyo wameelezea jinsi walivyonufaika na semina hiyo na watakavyotumia elimu walioipata kuboresha utendaji wao wa kazi.
Semina hii ya siku moja imenifungua macho, naamini pia imewafungua macho na waandishi wengine kwamba unapoandika habari ya upande mmoja kama ni tuhuma, ubalance na upande wa pili, vinginevyo sheria itakubana, kanuni itakubana. Kwa hivyo katika uchaguzi unaokuja sisi tutakuwa kama kioo cha, tutakuwa ni chanzo cha amani.
Kwa mtazamo wangu ni kwamba sheria iko pale pale, iwe inamsaidia msaidii itabaki vile vile. Lakini kwa kifupi, kwa kuwa sheria hii ambayo imetungwa mwaka huu na kanuni zake 2020 hazijapata, watu wengi hawajaziona, itakuwa bado kwanza kuna kikwazo kidogo cha hapa na pale. Jambo lililoko ni kwamba wanahabari wanabidi wajikite zaidi katika kusoma. Maana kazi ya mwanahabari ni daima awe ni mtu ambaye ni book warmers, au anasoma na kutafuta vitu mbalimbali.
Kwa siku ya leo tulikuwa na semina ambayo imeandaliwa na Arusha Press Club pamoja na TCRA. Binafsi nimenufaika sana kwa sababu kwanza kuhusiana na uchaguzi niliona kwamba joto lilikuwa kali sana kwa waandishi wa habari kujiingiza kwenye mambo ya siasa, wakasahau kwamba wao ni waandishi wa habari na kazi yao kubwa ni kuhabarisha jamii, kuelimisha na kuburudisha pamoja na kufundisha, lakini wakaingia tena kwenye mrengo wa siasa. Hili jambo limekuwa ni kubwa sana hususan hata kwa waandishi wa Arusha. Wakati mwingine ukiwaangalia kuna wengine wameshajiingiza kwenye chama direct wakasahau majukumu yao, lakini TCRA leo wanatukumbusha kwamba haturuhusiwi kuingia direct kwenye siasa huku tunaendelea kuripoti habari. Itakuwa hapo tumekuwa na kazi mbili kwa wakati mmoja, tutasahau majukumu yetu.
Zaidi ya waandishi wa habari 120 wameshiriki warsha hiyo iliyoandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kushirikiana na klabu ya waandishi wa habari mkoani Arusha APC. Joseba Kavalambi, Ndago TV habari.
Ushauri umetolewa kwa Wizara ya Elimu kuingiza mtaala wa makumbusho ya taifa ili kuwajengea wanafunzi utamaduni wa kutembelea makumbusho zilizopo hapa nchini. Dativa Urio ametutumia taarifa ifuatayo.
Pendekezo limetolewa kwa serikali kuingiza mtaala wa elimu ya mambo ya kale ili kuvutia wanafunzi kutembelea makumbusho mbalimbali na kujifunza mambo ya kale na historia ya Tanzania na jamii inayomzunguka. Pendekezo hilo limetolewa na afisa elimu ya makumbusho ya Azimio la Arusha Bwana Godfrey Emmanuel alipokuwa akizungumza uchache wa watu wanaotembelea makumbusho hususan wanafunzi, jambo linalochangia kupata kizazi kisichojua asili yao.
Tikio si mkubwa, hauvutii sana, haufurahishi sana. Ni kuna sababu nyingi labda pengine zinaweza zikachangia. Tunaendelea kutumia njia mbalimbali kuhamasisha jamii iendelee kuja, lakini sisi tunahisi ni kwa sababu ya mfumo wetu wa elimu huku chini mashuleni au shuleni, wanafunzi hawafundishwi kwa undani kuhusu makumbusho na umuhimu wake.
Bwana Emmanuel ameongeza kuwa ili kuondoa changamoto hiyo inabidi kutoa elimu na uhamasishaji ili watu wajenge tabia ya kupenda kujifunza mambo ya kale kupitia makumbusho mbalimbali zilizopo hapa nchini. Dativa Urio, Ndago TV Habari, Arusha.
Na taarifa hiyo ya Dativa Urio inatukamilishia habari kutoka Arusha. Habari za kitaifa zitafuata baada ya muda mfupi.
Unaendelea kutazama Ndago TV habari na sasa tunageukia habari za kitaifa. Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao cha kusainiwa kwa hati za makubaliano ya Muungano. Taarifa hii kwa kina imeandaliwa na mwanahabari wetu Noel Macha.
Makamu wa Rais Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao cha kusainiwa kwa hati za makubaliano ya kuondoa hoja tano za Muungano wa Tanzania zilizopatiwa ufumbuzi. Kikao hicho kimefanyika leo Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo kimehudhuriwa na wajumbe kutoka pande zote za Muungano. Kwa upande wake, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amesema kuwa huenda hoja zingine zikaendelea kuibuka na zitajadiliwa kutokana na utaratibu mzuri uliowekwa. Miongoni mwa hoja zilizopatiwa ufumbuzi ni hoja ya ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, gharama za kushusha mizigo inayotoka Zanzibar katika bandari ya Dar es Salaam, utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia na utaratibu wa vikao vya pamoja vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.